Karibu tena. Watu wasiojulikana walivamia shamba la wakili Gibson Kamau Kuria mtaani Karen hapa Nairobi wakitaka kujenga ua kwa madai kuwa linamilikiwa na mtu aliyewatuma. Kulingana na wakili Kuria, amemiliki ardhi hiyo ya ekari moja kwa zaidi ya miaka 14. Mwanasheria huyo anasema watu hao walimwambia wametumwa na mtu anayeitwa Mureithi ambaye anadai kuwa alirithi shamba hilo kutoka kwa mlowezi mzungu. Familia ya wakili Kuria imepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Hadi mtaani Karen. Polisi wamesema wanafanya uchunguzi.
Serious attack of property is an attack on the state of itself. This attack can lead to great political instability. If a small invasion and this is done, a wrong impression is created that it is quite okay for people to help themselves to other people's property.
After having a conversation now, nikaambiwa wametumwa na mwenye shamba anaitwa Mureithi, ameinherit shamba kutoka kwa mzungu fulani ambaye wakumtaja jina, but they had the documents za shamba.